Yes, baada ya sherehe za hapa na pale, sasa tumerejea tena hewani upya kabisa, na huku mambo yakiwa yanazidi kupamba moto. Yes, nikwambie tu kwamba Bondita amekutanika na tuhuma mpya kwamba yeye ni mwizi, lakini kwa upande wa Sauda Nami tayari triki ya kujifanya kipofu ili Andrew amwone huruma yeye zaidi ya Bondita inaanza kufanikiwa, lakini Andrew tayari ameshajuta kwamba ni kwa nini alikutana na Bondita kwenye maisha yake. Sasa kabla tujasonga mbele kuyajua hayo yote, ni kusihi tu wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Kulfi Online TV, ni nafasi yako kwa sasa. Fanya kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwa kufanya hivyo basi utakuwa umejiunga nasi moja kwa moja na hautazijutia MB zako, kwani sisi kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Enjoy, tuende tuwe wote mwanzo hadi mwisho wa episode ya leo. E bwana, Bondita ameanza kuitia familia aibu, tena sio aibu kidogo, ni aibu kubwa sana, kwani tayari anashikiliwa kwa tuhuma za wizi baada ya kuchukua zawadi ambazo hazikumstahili kabisa. Alichukua kwamba yeye amefanya vizuri, kumbe ilikuwa sio zawadi ya haki. Mbele ya familia na kadamnasi, huku Andrew akiwa anashuhudia maneno ya mzee, anasema huyo mkamwana wenu mwizi tu, hana lolote. Ni baada ya Bondita kuchukua zile zawadi ambazo zilikuwa sio halali yake. Yeye alichukua na kuonekana kama yeye ndo alifanya vizuri, kumbe hapana. Basi Bondita aliondoka nazo, lakini haikupendeza kwa sababu hiyo ni aibu kwa familia ya kina Andrew. Basi ba mkubwa jambo hilo halikumfurahisha. Tunaona anashikwa na jazba na kusema sisi sote hapa tunatanguliwa kwa sababu ya mkamwana wetu. Kwa hiyo ba mkubwa jambo hilo lilimgusa sana, kwani hii ni familia ya kitajiri, lakini Bondita analeta tabia za wizi, jambo ambalo linakuwa linaishushia CV familia ya kina Andrews. Lakini sasa kwa upande wa baba mzazi, baba yake na Andrews bana, yeye ana triki yake akiwa pamoja na Sauda Nami. Tunamwona amekaa nyumbani anafikiria na kusema kwamba hii triki mpya ya Sauda Nami ya kujifanya kipofu, hii ndo itakuwa ushindi wetu wa kwanza na tutachukua pointi 3. Na kuanzia hapo Andrews atamwonea huruma Sauda Nami na wala sio Bondita tena. Je, unafikiri Andrews anaweza akafanya kitendo hicho ambacho baba yake anakifikiria? Na unafikiri basi Sauda Nami kwa kujifanya kipofu atakuwa ameweza kuteka moyo wa Andrews? Lakini nyumbani huku mzee ba mkubwa ameshikwa sijui ni homa na matatizo, basi tunamwona amelala na anaumwa kweli. Sasa mfanyakazi anasikitika kwa kitendo cha kumwona mzee amelala, tajiri wake amelala na anaumwa, macho amevimba, sijui ni nini hasa ambacho kimemtokea mpaka akawa amelala kitandani akiwa ni mgonjwa. Lakini kwa Sauda Nami basi tiki yake naona anaifanyia kazi. Sasa ameamua kabisa kununua na fimbo ile ya vipofu kwamba akitembea aonekane ni kipofu. Basi baada ya muda mfupi alikutana na Andrews akiwa anatembea huku ameishikilia ile fimbo ya kipofu, lakini pia amevaa na miwani kabisa, na kumwambia Aneros, niambie Aneros, naonekanaje nikiwa nimeshikilia hii fimbo ya kipofu? Kwa kuwa Andrews ni kijana mstaarabu na mpole, basi hakutaka kumjibu vibaya, alimwambia tu ni sawa kwa vyovyote vile jinsi unavyoonekana. Tunamwona kwa sasa Andrews anamkea sana Sauda Nami, ndio maana nikasema huenda ikawa triki yake inaweza ikawa imefanikiwa kwa asilimia kubwa. Ataisahau nafasi ya Bondita na kuwa makini na ukaribu zaidi na Sauda Nami.
Basi lakini kwa upande wa Bondita bana, kwa sasa hana raha kabisa, kwani mambo yanazidi kuwa ya moto kwa upande wake, mambo yanazidi kuwa mengi sana. Amecheza michezo mingi, hivyo ukorofi, lakini na ule umachachari wake sasa unamletea matatizo. Ndani ya Wakili Msomi akiwa na Bondita, basi anaamua kumkaripia kwa hasira sana na kumuita Bondita wakiwa wamekaa, anamwambia hivi, hukuona aibu kupokea zawadi ya kitu ambacho hukukifanya? Lakini Bondita akiwa ameshikwa na uso wa hofu, huku machozi yakiwa yanatiririka, kuonekana ni kwamba alichokifanya kweli sio kitu sahihi. Lakini Wakili Msomi amewaka, amekuwa ni wa moto na anamgombeza kweli kweli. Sasa hii huenda ikawa ni sababu pia mojawapo ya Wakili Msomi kumtenga Bondita na kumweka mbali, lakini huenda ikamjengea kitu Bondita kwamba atakuwa hayuko tena karibu na Wakili Msomi. Basi Wakili Msomi anamwambia Bondita, watu wanasema kwamba wewe ni fahari yangu, kwamba wewe ni ndui ya mapinduzi yangu, lakini kwa sasa Bondita, nimebaini kwamba wewe ni kosa kubwa maishani mwangu. Je, hii ni kweli analoliongea Wakili Msomi kwamba Bondita amekuja kuwa kosa kubwa sana maishani mwake? Kwa kivipi basi? Je, ni baada ya Bondita kufanya mambo ambayo ni tofauti na familia ya kina Andrews na kuidhalilisha familia, au imekuwaje? Lakini pia basi tutapata kujua katika episodi inayofuata. Je, Sauna Danami ni namna gani atafanikiwa katika triki yake hiyo ya kujifanya kipofu? Ataweza kumtenganisha Andrews pamoja na Bondita na kuteka moyo wa Bondita au itakuwaje? Kwa leo mimi sina la ziada, nikusihi tu uwe nami mwanzo hadi mwisho katika episodi zinazofuata. Usikose, unachotaka kukifanya ni kusubscribe ili kupata update zetu za kila siku muda sana wakati kama huu.